Tanga utatoa idadi maekari za mashamba zinazomilikiwa na Rais Uhuru Kenyatta. Gachagua amesema mrengo wa naibu Rais William Ruto utafunua utajiri wote wa Rais Kenyatta sawa na jinsi wafuasi wa Kenyatta walivyoweka wazi utajiri wa Ruto. Zaidi amesema kuwa wafuasi wa Ruto hawatajibu tena mashambulizi ya wafuasi wa rais bali watamjibu Rais Kenyatta mwenyewe moja kwa moja. Waris Mathi na taarifa hiyo.
Gachagua amesema kuwa kambi ya Ruto inaamini kuwa viongozi wanamshambulia naibu rais wanafanya hivyo kwa amri ya Rais Uhuru Kenyatta, na akasema wanatangatanga wataelekeza vita hivi vya kisiasa kwa Rais Kenyatta bila uoga. Amesema kufuatia maswali yaliyoibuliwa wiki jana na baadhi ya viongozi wa chama tawala cha Jubilee kuhusu utajiri wa Ruto, wanatangatanga sasa watauliza maswali kuhusu yalikoenda mashamba yaliyomilikiwa na wapiganaji wa Mau Mau. Mbunge huyo alitaka kujua mbona ardhi iliyomilikiwa na wana Mau Mau sasa inapewa ulinzi wa polisi wakati wote, akiongeza kuwa wanachunguza idadi ya ekari za mashamba zinazomilikiwa na familia ya Rais Kenyatta katika maeneo ya Mombasa, Nakuru na Kahawa. Wakati huo huo, taharuki imetanda katika baraza la mawaziri ambapo mawaziri wanaomuunga mkono naibu rais William Ruto wanalalamikia mashambulizi ya mara kwa mara dhidi ya Ruto baadhi ya wandani wa Rais Kenyatta. Kwa upande mwingine, mawaziri wa baraza hilo wanaomuunga mkono Rais Kenyatta wanaendelea kutoa matamshi ya kumsuta Ruto wakimtaka aseme chanzo cha utajiri wake mkubwa na atoe ushahidi wa ulipaji ushuru. Ijapokuwa mawaziri wanahitajika kuapa kutumikia na kutii amri za rais, wapo wanaohisi kuwa naibu rais anaonewa na kushambuliwa bila sababu, huku wengine wakijitosa katika msukasuko wa kisiasa unaoendelea ndani ya chama cha Jubilee. Siku ya Jumatatu, Waziri Raphael Tuju alimshutumu Ruto kwa kile alichokisema ni kumlazimisha Rais Kenyatta kuwapa viti vya mawaziri na nyadhifa zingine za juu marafiki zake Ruto kwa msingi wa kikabila. Ujumbe wa Tuju ambao aliusoma mbele wanahabari unasemekana kuzua mihemko mipya katika baraza hilo la mawaziri. Tuju alisema tangu serikali ya Jubilee ilipoingia uongozini miaka 9 iliyopita, mengi ya mapendekezo ya Ruto ya wateuliwa wa ofisi za juu yalikuwa ya kikabila na ilimlazimu Rais Kenyatta kuwapa Wakenya wengine nusu ya nyadhifa zilizoachwa baada ya Ruto kuteua watu wake. Alidai kuwa masharti hayo ya kikabila ya Ruto yaliendelea hata Jubilee ilipotangazwa kuwa mshindi wa uchaguzi wa mara ya pili mwaka wa 2017. Taarifa kutoka kwa baraza la mawaziri zinasema mawaziri wamegawanyika katikati kuhusiana na mzozo uliopo kati ya Rais Kenyatta na naibu wake, jambo ambalo wanasema linaipa serikali jina mbaya. Kufuatia makubaliano ya handshake kati ya Rais Kenyatta na Raila Odinga, baadhi ya mawaziri ikiwemo Fred Matiang'i wa usalama, Keriako Tobiko wa mazingira, Peter Munya wa kilimo, Mutahi Kagwe wa afya, Joe Mucheru wa teknolojia na mawasiliano, pamoja na Raphael Tuju ambaye hana majukumu rasmi ya kiwaziri, wamesikika wakimsuta naibu rais William Ruto hadharani wakimtaka kuheshimu Rais Kenyatta. Kwa mfano, mwezi Septemba mwaka jana, Waziri Tobiko wa mazingira alianzisha tufani ya kisiasa pale alipomshambulia Ruto akimuita karani wa rais. Wachanganuzi wa masuala ya kisiasa wanasema mvutano kati ya rais na naibu wake yatauletea balaa uongozi wa Jubilee na kumfanya Rais Kenyatta kuonekana mnyonge iwapo hayatatatuliwa kwa haraka. Haya yanajiri wakati takriban siku 300 zimesalia kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti mwaka ujao kufanyika. Waris Kimathi, Look Up TV, Nairobi.